Halo, habari. Karibu tuendelee na simulizi yetu nzuri ya Nilikubali Kuolewa na Kikongwe ili Nirithi Uchawi. Na kweli katika tembea tembea niliona kuna vijumba viwili vya miti tena vikiwa vimejengwa kwa ubora kabisa, huku moshi ukiwa unafuka. Japokuwa sikuwa na uhakika kama pale ndo kwa mzee Pako, ila nilijikuta tu nimefurahi kuona mazingira yale. Kuna mtu, maana kulikuwa kunatisha kwelikweli. Sijui kama kuna mtu. Basi mdogo mdogo nilijisogeza maeneo yale na nilianza kubisha hodi kwa sauti kubwa. Karibu, nilisikia sauti ya mtu kwa mbali. Yaani ilikuwa ni sauti ya inayotoka kwa tabu mno. Basi sikujivunga, nilisogea mpaka pale mlangoni, nilibisha hodi tena. Na kwa mara nyingine nilisikia sauti ikiwa inatoka kwa tabu mno mle ndani. Hapo ilibidi niingie ndani mwenyewe sasa. Baada ya kuingia nilibaki nimeduaa baada ya kumuona mzee kikongwe kabisa akiwa kalala kwenye magome ya miti, huku akionekana hali yake sio nzuri hata kidogo. Samahani babu, namuulizia mzee Pako. Kwanza bila hata salamu ilibidi niulize yule niliyemjia, maana nilianza kupata wasiwasi kwamba isije ikawa niliyemjia ndo yule yule ambaye anaonekana hali yake sio nzuri. Yule mzee alinijibu kwamba yeye ndo mzee Pako. Tena sauti ilikuwa inatoka kwa taabu mno. Nilijikuta nimeanza kutetemeka na kuogopa, huku matumaini yakiwa yanapotea. Maana mtu ambaye nilikuwa namuendea ndo hivyo alionekana hali jojo. Yuko hoi taban. Da, mzee wangu, kwani ipoje jamani? Mbona nimekuja na matatizo yangu, unisaidie na wewe. Sasa na wewe ndio upo hivyo kwenye hali hiyo. Nikiwa na mwaga machozi ilibidi nianze sasa kujiongelesha huku nikiwa namwangalia. Yule mzee ilibidi aniombe msaada mimi kwanza kabla hata hajanisaidia. Kitu alichofanya, alinionyesha limfuko ambalo lilikuwa lipo kwenye kona. Aliniambia limwage chini vitu vyote vilivyomo mle ndani ya mfuko, na mimi nilifanya hivyo hivyo. Ilikuwa ni mizizi ya dawa zikiwa zimejaa ndani ya ule mfuko. Basi yule mzee alianza kunionyesha baadhi ya mizizi na aliniambia niitenge pembeni, na kweli nilifanya hivyo. Baada ya hapo aliniambia nielekee kwenye kijumba kingine. Ukiachana na kile, aliniambia nikabebe pia kuna mfuko ambao upo huko. Basi nikiwa natembea kwa taabu, nilitoka nje na kuelekea kwenye kile kijumba kingine. Kwanza baada ya kufika tu mlangoni, harufu ambayo ilikuwa ipo mle ndani, ilikuwa sio ya dunia hii. Nilijikaza hivyo hivyo na kuingia mle ndani. Ila ndani ya kile kijumba mlikuwa mnatisha kupita kiasi jamani. Yaani kuna vitu vingine nilikuwa naviona mle sijawahi kuviona katika maisha yangu. Ui! Kwanza haraka haraka baada ya kuingia tu niliona mkono wa mtoto ambao umekaushwa. Ui! Yaani ulikuwa mkono wa binadamu kabisa, ila ulikuwa umekaushwa. Juu ya dali niliona nyama ambayo sikuijua ni nyama ya mnyama au ni ya mnyama gani, ikiwa inaning'inia, na ilikuwa imevunda mpaka sio vizuri. Dada dada. Na inaonekana mzee yule alikuwa kawinda yule mnyama kabla hajaumwa. Basi haraka haraka, huku moyo ukiwa unadunda, nilibeba ule mfuko ambao niliambiwa nikabebe na yule mzee. Baada ya kuufikisha, mzee yule aliniambia nimwage chini na nilifanya hivyo. Ndani ya ule mfuko mlikuwa na vitu vya ajabu. Yaani niliona mijusi iliyokauka, vyura, nyoka, vinyonga na wadudu wa kutosha, huku wote wakiwa wamekaushwa. Basi yule mzee Pako alinionyesha baadhi ya wadudu na baada ya hapo aliniambia nichanganye na ile mizizi ya mwanzo alafu nitwange kwa pamoja. Mzee Pako alikuwa anatoa maelezo hayo huku akiwa kajilaza na anatetemeka mno. Yaani alikuwa hawezi kufanya lolote lile. Basi nikiwa sielewi lolote nilifanya kila alichonielekeza. Baada ya hapo ile dawa niliyoitwanga niliiloweka kwenye maji na kuiacha kama dakika 10 hivi. Baada ya dakika hizo nilimpatia mzee Pako ainywe ile dawa. Dakika na masaa vilizidi kusogea. Hatimaye ilifika jioni huku nikiwa na mawazo mengi mno kichwani mwangu. Yaani nilikuwa sielewi maisha yangu, hatima yake ni ipi. Basi jioni ile nilimuona mzee Pako akipata nguvu na kusimama pale alipokuwa kalala. Kwanza baada ya kusimama macho yake yote yaligeuka mekundu, Huku mwili wake mzima ukiwa unafuka moshi kama ndo anachomwa hivi. Kiukweli nilitetemeka mno, nusura ya kuachia mkojo. Kwa uoga niliamua kutoka mle ndani ya kile chumba nisije nikatoa haja ndogo. Na isinge kwa shida ambayo nilikuwa nayo, huenda ningetimua mbio na kupotea eneo lile kabisa. Sema tu kwa sababu na mimi mwenyewe ndio hivyo tena nilikuwa naumwa. Kiukweli nilitetemeka. Nilikaa kama dakika 10 pale nje, nilimuona yule mzee sasa, mzee Pako, akitoka nje akiwa kapona, japokuwa alikuwa anapepesuka kuonesha bado hana nguvu. Yule mzee baada ya kutoka nje alinipa maelekezo kwamba niwashe moto, na moto wenyewe ulikuwa unawashwa kwa kupekecha hivi. Nilijitahidi kufanya hivyo, maana basi mpaka kweli moto ukawaka. Basi yule mzee alielekea kwenye kile kijumba chake kingine kinachonuka kile. Baada ya dakika kama 2 alitoka na nyama ambayo ilikuwa inanuka uvundo kwelikweli, yaani kifupi ilikuwa imeoza. Bila kinyaa wala kuogopa, yule mzee alianza kuichoma ile nyama, na nilipomuuliza alinijibu kwamba ile ni nyama ya nguruwe pori. Japokuwa nyama ilikuwa imevunda na kutoa harufu mbaya, ila baada ya kuichoma nilikuta nimeanza kuitamani kuila, na hiyo ilikuwa ni kutokana na njaa ambayo nilikuwa nayo. Siku hiyo niliamua kuweka kinyaa changu pembeni na nilianza kushirikiana na mzee Pako kuchoma ile nyama na kuzila. Tulipiga stori nyingi mno. Mzee Pako alinisimulia mpaka alivyofukuzwa kijijini kwa tuhuma za kwamba anaroga mifugo ya watu na kuleta magonjwa ya mifugo pale kijijini. Pia alinishukuru kwa kuja pale kwenye makazi yake, maana huenda nisingefika angefia ndani na kuozea mle mle. Hata mimi nilimuelezea shida yangu iliyonileta. Basi kauli ya mzee yule ilinifanya nibaki na cheka peke yangu, huku moyo wangu ukiwa unaripuka kwa furaha, maana hata kudunda kwake kulionekana kupo vyema. Usijali binti yangu, hilo ni tatizo dogo, tena dogo sana kwangu, utapona vizuri kabisa, tena ndani ya masaa tu. Hiyo ndo kauli ambayo ilinifurahisha mno toka kwa yule mzee Pako. Basi stori ziliishia baada ya mtu kusinzia. Mzee Pako aliingia ndani kulala, ila mimi nililala pale pale nje kando kando ya moto ambao tulikuwa tunaota na kuchoma nyama usiku ule. Kiukweli siku hiyo tumbo liliniuma, sijawahi ona. Yaani tumbo liliniuma kama ninataka kuchomoka au mtu anavuta utumbo. Niligundua ni yale manyama ambayo nilikuwa nimekula. Usiku kucha sikulala mpaka kuna kucha asubuhi, hali ilikuwa ni ile ile. Nilijaribu kumuita mzee Pako asubuhi ile ili aone namna ya kunisaidia, kumbe naye kule ndani alikuwa anapambana na hali yake. Na yeye yani tumbo lilikuwa limemkata kisawasawa. Basi kwa upande wangu nilikuja kutulia mida ya saa 4 asubuhi. Yaani hapo ndo lilipungua kidogo. Pia mzee Pako alionekana kuwa sawa. Babu, sasa si unipatie ile dawa mimi nipone? Ujue mimi sitaki kuendelea kukaa huku porini. Basi baada ya mzee Pako kutoka nje ndo niliamua kumharakisha. Akasema, binti yangu, kesho ndo tutafanya dawa. Si unakumbuka nilikwambia dawa tunaenda kuifuata kuifanyia mtoni? Mzee Pako alitoa maelezo, japo kuwa nilikubaliana naye, ila sikufurahi, maana niliona kama ananichelewesha hivi. Basi siku hiyo mimi na mzee Pako tulijitahidi kutokula zile nyama. Na siku hiyo ikiwa ni jioni, nilimuona mzee Pako akitokea ndani huku akiwa kabeba mihogo mibichi, tena ikionekana ndio imetoka kuchimbwa. Kiukweli nilishangaa mpaka mdomo wangu ulibaki, yani ulikuwa kama vile kisiwa cha nzi kutalii. Sikuelewa ile mihogo mzee Pako kaitolea wapi, maana mle ndani nilikuwa sijaona mihogo yoyote, ila yeye alitoka nayo mle mle ndani. Kiukweli maswali yangu yalikuwa mengi kuliko majibu. Nilitamani nimuulize mzee Pako, ila nilichagua kujivunga tu. Basi siku hiyo tulichoma miogo mpaka mingine ilibakia. Ilikuwa ni siku nyingine, majira ya mchana, mzee Pako aliniita kwenye kile chumba chake ambacho vitu vya ajabu vilikuwa vimejaa. Baada ya hapo mzee Pako aliniambia nifumbe macho, yaani ilikuwa ni sekunde tu, sikuelewa katumia mbinu gani, ila kufumba na kufumbua Nilijikuta mimi na mzee Pako tupo kando ya mto mkubwa tena, yani ulikuwa ni mto mkubwa kwelikweli. Nilikuwa sijawahi kushuhudia maajabu yale ya kufumba macho na kutokezea sehemu nyingine. Zaidi zaidi nilikuwa nasikia kwenye stori kwamba wachawi ndio huwaga wanafanyaga hivyo, ila siku hiyo nilijionea maajabu yangu kwa macho yangu mwenyewe. Basi mzee Pako aliniambia nivue nguo zote, na kweli nilifanya hivyo, japo nilikuwa namuonea aibu mno mzee yule. Yaani kinyama sehemu za siri kilikuwa kimerefuka kiasi kwamba kilikuwa kinakaribia kufika kwenye usawa wa goti. Baada ya mimi kuvua nguo, mzee Pako alinipaka dawa zake ambazo alizijua yeye. Baada ya hapo aliniambia niingie kwenye ule mto. Ulikuwa ni zaidi ya mto, tena unaotisha na wenye kina kirefu. Ilikuwa ni ngumu mno kwa hali ya kawaida kumwambia mtu aingie kwenye mto kama ule na akakubali. Jamani, unatisha. Japo nilikuwa najua kuogelea, ila nilimkatalia mzee Pako kuingia kwenye ule mto, maana ulikuwa unatisha haswa. Mzee Pako alinithibitishia kwamba hakuna litakalonitokea na alisisitiza kwamba ile ndio dawa pekee ya kuniponya mimi. Binti, binti, ndani ya huu mto ndo wakubwa wangu na mizimu yangu inaishi. Kwa hiyo bila kuingia humo ndani, mimi siwezi kukusaidia kutibia hilo tatizo. Hayo ni maneno ambayo yalinifanya nikubali kuingia ndani ya ule mto. Hakika ilikuwa ni maajabu mno. Baada ya kuingia ndani ya maji yale, nilihisi nimewekwa kwenye beseni la maji yanayochemshwa. Yaani nilihisi joto la mwili kuungua. Pia nilikuwa sizami, yaani nilikuwa naelea juu kwa juu. Baada ya dakika 5 mzee Pako aliniambia nitoke, na kweli nilifanya hivyo kwa haraka mno. Kwa jinsi tulivyokuja naye pale mtoni, tulitumia ile ile kurudi tena nyumbani, yaani ile ya kuyeyuka tu. Sikumuuliza mzee Pako kama kamaliza tiba au anaendelea. Niliamua kukaa tu na kusubiri majibu. Hakika ilikuwa kama miujiza. Ilipofika jioni, kile kinyama sehemu za siri kilianza kunywea na kuingia ndani. Yaani kilikuwa kinapungua kama pulizo, yaani kama puto hivi ambalo limejazwa upepo halafu linatoa pumzi. Mpaka inafikia saa 3 usiku kile kinyama kilipotea kabisa na nilibaki kama nilivyozaliwa. Hata mwili wangu nilijihisi mwepesi tena. Yaani furaha ilikuwa imezidi kipimo. Nilijikuta naruka ruka tu peke yangu. Basi ilifika siku nyingine nikiwa nimepona kabisa. Siku hiyo mzee Pako alinipeleka porini kuwinda. Na katika kuwinda tulifanikiwa kukamata sungura tu. Nilitaka kurudi tena kijijini kuendelea na harakati zingine, ila yule mzee alinishawishi kubaki kule kule porini, huku akiwa ananitisha na kunitabiria kwamba nikirudi kijijini naenda kuuawa. Utabiri wa yule mzee ulifanya niendelee kuishi naye pale porini. Basi kadri siku zilivyozidi kusogea, nilijikuta nimeanza kuzoea mazingira na nilianza kuona ni fahari kuishi pale porini. Hata mzee Pako alionekana kufurahishwa mno na mimi kuishi pale. Siku zote kila sehemu ambayo utaridhika nayo na kukubaliana nayo, utaona hakuna sehemu nzuri kama hiyo duniani. Ndo kitu kilichonitokea mimi. Yaani nilianza kuona maisha ya kule mlimani ni maisha matamu, huenda kuliko maisha yoyote ambayo nimewahi kuishi. Hatimaye mwaka mzima ulikatika nikiwa naishi kule porini na mzee Pako, na nilikuwa naishi na mzee Pako kama babu yangu hivi. Na vitu vingi mno nilivifahamu kwa mzee yule. Kwanza niligundua ni mzee mwenye utani, pia alikuwa mzee mwenye upendo na huruma. Ila upande wa pili alikuwa ni mzee mchawi kupitiliza. Yaani alikuwa anafanya lolote analolitaka yeye. Na pale porini tulikuwa hatulimi, lakini tulikuwa tunakula vizuri mno. Na hiyo ilikuwa inatokana na utaalamu wa mzee Pako. Basi mzee Pako alikuwa na uwezo wa kupotea sekunde kadhaa na akarudi na mahindi ya kuchoma bila kuelewa akayatolea wapi. Ila baada ya kuishi naye sana, niligundua huwaga anaenda kwenye mashamba ya watu na kuvuna mazao. Katika hali ya kuishi na mzee Pako niligundua pamoja na uchawi wake na yeye ana wakubwa zake. Maana ndani ya mwezi ilikuwa ni lazima apotee ndani ya siku 3 na alikuwa haeleweki anaenda wapi. Pamoja na uchawi wa mzee Pako, mimi nilimzoea hivyo hivyo na kuona ni mtu wa kawaida tu. Baada ya mwaka na miezi yake kadhaa kupita, mzee Pako alianza kuugua ugonjwa wa uzeeni, magonjwa magonjwa. Na hapo ndipo mtihani ulipoanzia kwangu na maisha yangu mapya ambayo yametengeneza jina la hii ninayokuhadithia. Siku hiyo ilikuwa siku usiku mida ya saa 2, mzee Pako alinikarisha kikao na kuanza kunipangilia mambo mazito ambayo nilikuwa sijawahi kutegemea katika maisha yangu. Kaniambia, Nelia, nimeishi na wewe inaelekea mwaka wa pili sasa. Mimi muda wangu wa kuishi sio mrefu sana. Kama unavyoona, homa zinanitembelea na kupotea. Nilikuwa naomba kitu kimoja. Naomba nikurithishe mikoba yangu yote kabla sijaaga dunia. Haya yalikuwa ni maneno ya yule mzee Pako ambayo yalifanya nihisi kama anatania hivi. Da, babu, mimi kiukweli sitaki kuwa mchawi kabisa, yani sitaki. Nikiwa namaanisha nilimjibu yule mzee Pako. Na kweli katika maisha yangu mimi nilikuwa sijawahi kuwaza kuja kuwa mchawi, na uchawi nilikuwa siupendi kutokana na yale yaliyonitokea katika familia yangu. Akaniambia, Nelia, mikoba ambayo nitakuachia mimi itakuwa ni manufaa kwako, huenda hata kwa jamii yako. Nelia, huna uchungu na familia yako. Unajua familia yako iliingia matatizo kwa ajili ya uchawi. Je, huoni ukirithi hii mikoba utaweza kupambania familia yako huenda na katika jamii yako? Maana naona kabisa kijiji chako kinaenda kuingia kwenye matatizo makubwa hivi karibuni kutokana na wachawi walivyokikalia kijiji hicho. Hayo yalikuwa maneno ya yule mzee Pako ambayo yalifanya niingiwe na tamaa ya kurithi mikoba yake ghafla. Yaani alipozungumzia swala la familia yangu, hapo nilijikuta nimeanza sasa kutamani kuwa mchawi ili nikapambane na wale waliosambaratisha familia yangu. Nilijikuta nakubali kurithi mikoba ya mzee Pako, tena nikiwa na shauku haswa ya kurithi mikoba ile, na nilitaka ile muda ule ule anirithishe. Akasema, Nelia, nashukuru umekubali, ila sasa ili urithi mikoba yangu kuna masharti mawili, maana sio kila mtu anaweza kurithi mikoba hii mizito. Je, utakubali na sharti lililopo? Mzee Pako aliniuliza huku moyoni nikiwa nimeanza kuingiwa na ubaridi tena. Maana masuala ya masharti nilikuwa nimeshawahi sikia kwamba hakunaga sharti la kichawi jepesi. Basi akasema, mimi kwanza nikamuuliza, he babu, sharti gani tena hilo? Nikiwa nimeduaa. Akasema, mtu anayeweza kurithi mikoba yangu ni lazima awe mtoto wangu wa damu au awe mke wangu. Kwa hiyo, kwa hapa sharti lililopo ni moja tu, lazima nikuoe uwe mke wangu, ndio itakubalika kwa wewe kurithi mikoba yangu. Hayo ni maneno ya mzee Pako ambayo yalinifanya nitikise kichwa kukataa, tena kwa msisitizo hasa. Yaani nilitamani nicheke ila nilijizuia. Kiukweli ilikuwa kituko mimi niolewe na mzee Pako. Mzee Pako alijaribu kunishawishi ila kuolewa na yeye niligoma. Na kitu kilichonitisha zaidi ni kwamba nikiolewa naye sitakiwi kuja kuolewa na mwanamume mwingine yeyote yule mpaka ipite miaka 20. Kiukweli kwa umri wangu wa miaka 18 niliona hilo haliwezekani kabisa. Mzee Pako alinipatia muda wa kufikiria huku akiwa akanipatia na faida kede kede za kurithi mikoba yake. Kiukweli mwanzo niliona siwezi fanya ujinga huo. Yaani nilikuwa sipo tayari kabisa kwa lile. Kila nilipomwangalia mzee Pako, jinsi ngozi yake ilivyokunjamana, hapo ndo nilijisemea kabisa kwamba siwezi mie. Wiki nzima ilipita huku nikiwa nimegoma kabisa ule upuuzi ambao mzee Pako alikuwa akaniambia. Na mzee Pako homa zake zilizidi kumsumbua mara kwa mara. Siku hiyo sasa ulikuwa ni usiku, nilikuwa nimelala. Kiukweli niliota ndoto ya kuchekesha na vituko ambavyo mwisho wa siku nilikuja kugundua ni ndoto ambayo mzee Pako alinitengenezea kimiujiza ili nikubali. Ndoto ile niliota kwamba nimeolewa na mzee Pako, halafu mzee Pako mashine yake imezeeka, yani haiwezi hata kusimama. Na mzee Pako alikuwa ananiambia kabisa hana uwezo wa kufanya lolote zaidi ya kunishikashika. Baada ya kuzinduka kwenye ndoto ile, nilijiwazia mawazo ya kipuuzi kwamba ndoto ilivyo, na nilijikuta nimeamini kwamba huenda ni kweli mzee Pako mashine yake halijojo, yani hawezi fanya kitu.
Na niliamini kwamba hata nikiolewa naye basi hakuna atakachonifanyia. Kulipokucha sasa, nilimpatia mzee Pako jibu kwamba nimekubali kuolewa naye. Kwanza kitendo tu cha kumkubali mzee yule, niliona suruali yake inatengeneza mlima kwa mbele. He, ikiwa ni ishara kwamba mashine ya kusaga na kukoboa ipo vyema. He. Nilijikuta nimeanza tena kujilaumu kukubali kuolewa naye, maana nilianza kuhisi ndoto yangu huenda ilikuwa sio kweli. Kwa kuwa nilikuwa nimetoa jibu la kukubali, sikutaka nionekane kigeugeu. Masaa yalisogea, hatimaye ulifika usiku wa manane, kama saa 9 usiku hivi. Mzee Pako alinichukua. Baada ya hapo mimi na yeye tulipotea na tulienda kuibukia sehemu ambayo nilikuwa hata siijui, ila palikuwa pamepambwa vizuri mno, huku watu eneo hilo wakiwa wa kutosha, huku kila mtu akiwa bize na kucheza. Zilikuwa ni nyimbo za asili na ngoma zilikuwa zinachezwa na watu walionekana kuwa na furaha mno eneo lile. Kiukweli nilikuwa nimeduaa huku nikiwa sielewi tuko wapi. Nilitamani muulize mzee Pako kwamba pale tulipo ni wapi, ila mdomo wangu ulikuwa mzito, yani nilikuwa siwezi kuongea neno lolote. Watu wote ambao walikuwa pale walionekana kumsujudia mzee Pako na kuinamisha vichwa vyao, ikionyesha ni mkubwa wao. Katika sura zote nilizoziona maeneo yale, ni sura moja tu ambayo ilikuwa sio ngeni machoni pangu. Ilikuwa ni sura ya mama mmoja hivi ambaye hata hivyo nilikuwa sikumbuki nimewahi kumuona wapi. Basi taratibu za pale za hapa na pale ziliendelea na niligundua kwamba ni ndoa kati yangu mimi na mzee Pako inafungwa. Mimi na mzee Pako tulifunga ndoa rasmi mbele ya ule umati wa watu ambao nilikuwa siwajui na pia nilikuwa sijui lile eneo ni eneo gani. Pete ambayo mzee Pako alinivisha ilikuwa ni pete ya ajabu kwelikweli, ilikuwa ni pete ya mwanga. Yaani ilizungushiwa mwanga mweusi kwenye kidole changu. Baada ya hapo mwanga ule ulikaa dakika kama 5 na kupotea. Yaani pete yenyewe ni mwanga tu mweusi. Nelia, hii ni pete ambayo itakaa hapa kidoleni kwako kwa miaka 20. Kama nitakuwa hai kipindi hicho, hapo nitaweza kukuweka pete nyingine. Kama sitakuwa hai, hapo utaruhusiwa kuolewa na mtu mwingine. Ila kwa saizi usije ukajichanganya. Baada ya lile tukio, mzee Pako aliongea maneno ambayo hata hivyo yalifanya nianze tu kujilaumu kukubali kuolewa na mzee yule. Yaani nilianza kujutia kabla hata ndoa haijamalizika. Da! Taratibu zingine zilikamilika. Baada ya hapo mimi na mzee Pako tulirudi nyumbani, huku nikiwa tayari nishakuwa mke rasmi wa mzee Pako. Ilikuwa ni saa 11 alfajiri, ndio muda ambao tulirejea pale nyumbani. Babu, mambo gani hayo? Unanipeleka sehemu ambayo mimi siwezi kuzungumza. Yaani kila nikijaribu kuzungumza mdomo wangu uligoma. Mambo gani hayo sasa? Nikiwa na hasira ilibidi nianze kumlaumu mzee Pako. Kwanza mimi ni mumeo, sio babu yako. Pili, ile sehemu tuliyoenda mtu wa kawaida ambaye hana nguvu hawezi kuongea wala kufanya lolote. Mzee Pako alikuwa serious anaongea. Ehe, wale watu walitokea wapi na ni kina nani? Nilimuuliza mzee Pako. Wale ni wafuasi wangu na nikishakupa kiti na mikoba yangu utawajua tu. Mzee Pako alinijibu, ila alionekana ana ugwadu wa dunia nzima, maana alikuwa ananiangalia kwa tamaa ya kupita kiasi, na hilo nililigundua. Nilitaka kutoka nje alfajiri ile, lakini mzee Pako alinivuta kwa nguvu. Mapenzi yaache yaitwe mapenzi. Yaani linapokuja swala la kuganda nini huwaga kama nguvu fulani zinakuja ambazo hazieleweki zinatokea wapi. Maana pamoja na uzee ulioambatana na magonjwa ambayo alikuwa yanamsumbua mzee Pako, alining'ang'ania mpaka sio vizuri. Yaani mpaka alifanikiwa kile alichokitaka. Maana hata mimi nilipoona mzee jasho linamtoka, niliamua kukubaliana na matokeo na kulegeza. Japokuwa alikuwa kikongwe, ila kazi alikuwa anajiweza kuliko hata mwenyekiti ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano kabla. Hakika sikuamini kama mzee yule ndo alikuwa kanifanya nione dunia inazunguka kwa muda kutokana na utamu ambao nilikuwa nimeupata.
Siku zote safari huwaga inaanzisha nyingine, safari moja inaanzisha nyingine. Baada ya mzee Pako kunidonoa siku ya kwanza na mimi kunogewa, kiukweli nilijikuta tu nimeanza kupenda hivyo hivyo. Je, Nelia alikabidhiwa huo uchawi na ilikuwaje baada ya hapo? Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho, na kama ni mara yako ya kwanza basi nakukumbusha usisahau kusubscribe ili uweze kuangalia video zingine tutakazozileta hivi punde. Kwa heri.